Kipindi hiki kimedhaminiwa na Kwetu Fashion Design by Mr. Meke, kwa mitindo ya kisasa na kijanja zaidi. Nguo za kike na za kiume waone Kwetu Fashion Design. Nguo zao kwa sasa zinapatikana katika maduka ya Diane Boutique yaliyopo Silver Spring, Maryland, Washington DC, New York na California. Pia tunatuma mizigo popote pale ulipo duniani. Namba zetu za simu ni 301 910 4634 au kupitia online www.kwetufashiondesign.com.
Swahili TV Exclusive.
Unaangalia Swahili TV ikitangaza kutoka mjini Washington DC. Hii ni Swahili TV.
Leo tu Swahili TV tumepata mgeni maarufu sana, Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye alishawahi kuwa waziri mkuu na ameshawahi kushika nyadhifa mbalimbali za waziri. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza ni wapongeze Watanzania ambao wameanzisha kipindi TV ya Kiswahili. Jambo jema sana, na wapongeza kwa niaba ya Watanzania wengi kwamba mmethubutu, mmeanzisha TV ya Kiswahili itakayowakilisha lugha ambayo inazungumzwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Jambo jema sana, na wapongeza kwa dhati. Endeleeni mfanye vizuri zaidi.
Swali letu la kwanza ni kwamba tunajua umekuja hapa kwa ziara ya kiserikali, lakini tunataka kujua hasa nini majukumu yako yaliyokuleta hapa Washington DC.
Nilialikwa na shirika la United Nations Foundation la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulika na mambo kadhaa. Walikuwa na agenda nzuri inayozungumza juu ya wazee. Kama tunavyofahamu, malengo ya Millennium yanaisha siku karibu, zimebaki siku chini ya 1000 muda wake uishe. Malengo ya Millennium yaliweka watu wengi katika mipango yao. Waliweka vijana, watoto, kina mama katika mipango ambayo ilitekelezwa. Kuna watu wamefanikiwa kutekeleza malengo yale vizuri, kuna wengine wamepunguza, kuna nchi zimefanikiwa malengo kadhaa, malengo mengine hawakuweza. Kwa ujumla malengo yale yanafikia mwisho siku zilizozidi 1000 kuanzia sasa. Sasa Umoja wa Mataifa umeamua kuandika upya Post Millennium Development Goals, yaani baada ya malengo ya Millennium nini kifanyike. Agenda moja inayozungumzwa sana na ambayo ndio ilinialika kushiriki ni agenda ya kuwaweka wazee, kwamba katika malengo ya Millennium hatukuwaweka wazee. Katika mipango hii inayofuata tuwaweke wazee, kwa sababu watoto wameshughulikiwa vizuri, kina mama vizuri na watu marika mengine vizuri. Tuweke wazee. Hoja za kuweka wazee ni nyingi. Kuna wanaopinga, kuna wanaokataa. Mimi nilikuwa mmoja ambao naunga mkono tuwaweke wazee katika mipango hiyo, kwa sababu uzee si tatizo, uzee si dhambi, uzee si ugonjwa. Uzee ni kitu kinachofika tu wakati fulani, na mzee anaweza akatumika kutoa ushauri, kutumia sayansi na teknolojia, akitumia vifaa vya kisasa vya sayansi na teknolojia akasaidia jamii katika mambo mengi. Lakini vile vile unavyomuhusisha mzee katika shughuli ndivyo unavyompa muda wa kuishi. Miaka 60 si miaka mingi sana. Kuna watu wanachapa kazi mpaka miaka 80. Kina mzee Mugabe wako miaka 80 na ngapi, mzee Mandela anafika 95 kesho kutwa. Kwa hiyo uzee unaweza ukaendelea kutoa mchango kwenye jamii hata kama umri umezidi. Kwa hiyo walinialika, nimeshiriki kwenye mkutano huo, ulikuwa mkutano mzuri. Na Umoja wa Mataifa niseme wameteua timu ya watu nchi 30, Tanzania ikiwa mojawapo, ya kuandika hayo malengo ya baada ya millennium. Kwa hiyo hiyo ndio kimenileta, nimefurahi nimeshiriki, niko hapa Washington kwa shughuli ndogo ya kuona watu wengine wachache, alafu nitarudi Tanzania.
Yeah, kama mbunge kutoka jimbo la Monduli na pia mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nchi za nje, unafikiri kuna umuhimu pia wa kutengeneza sera maalum kwa ajili ya wazee kwa Tanzania? Kwa sababu ukiangalia kuna hili swala la wastaafu, kuna wale ambao wamestaafu tumewasomesha, baada ya kuwasomesha tunawaacha tu wamestaafu, hatutumii knowledge ambayo wameipata. Unafikiri kuna umuhimu wa kuanzisha sera?
Nakubaliana nawe kabisa, na ndio ililoleta. Mimi ni mmoja wa waumini kwamba wazee wanastahili sera, kwa sababu wazee wana mchango. Tukiwatumia vizuri wanaweza kuwa na mchango. Najua inaweza ikawa na tatizo la uwezo wa kuwapa pension kila mmoja, maana inapendekezwa wapewe utaratibu wa kuwapa chochote, lakini inawezekana hata tulikuwa na mapendekezo tuanze na shilingi 10,000 kwa mwezi, si nyingi sana, lakini ni kitu. Tutambue kwamba wana mchango katika jamii, tuwape kitu chochote ambacho tunaweza kuanzisha.
Labda niseme jambo moja. Afrika tuna bahati, bado mila na utamaduni zinaendelea. Kwa hiyo wazee wanawekwa mahali, unamwangalia, wazazi wanamwangalia, ndugu zako wanamwangalia. Tuliambiwa kwenye mkutano ule, Wachina wanatunga sheria ya kulazimisha watu kuangalia ndugu zao, wazazi wao, wazee wao, maanake hawataki kuangalia. Kwa hiyo wanatunga sheria kabisa ya kulazimisha. Sisi bado jamii za Kiafrika bado mambo ni mazuri, tunakaa vizuri, tunaweza kuangalia wazee wetu. Lakini serikali ichangie kwa taasisi hizi kuunda utaratibu utakaowapa angalau chochote baada ya kustaafu.
Yeah, asante. Nashukuru kwa kufahamu haya, lakini pia tunataka kuja sasa kuhusu Tanzania. Tunataka tujue hasa nini hali ya kisiasa ilivyo Tanzania. Unaweza ukatupa picha kwa sisi ambao tuko nje ya nchi, mambo yanaendaje hasa kisiasa huko nyumbani?
Swali gumu refu sana hilo, labda ningelichambua kwa sehemu chache. Kwanza niseme awamu ya Rais Jakaya Kikwete imekwenda vizuri na inaendelea vizuri kufikia ukingoni. Yamefanyika mambo makubwa sana ya kimaendeleo, makubwa sana ya kisasa, barabara, mahospitali, mashule na kadhalika. Kwa kweli katika marais ambao wamefanya wajibu wao vizuri unaoonekana ni pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Amefanya kazi kubwa sana inayoonekana na nzuri. Miaka miwili ijayo atamkabidhi mwanachama mwingine fimbo ile aendelee na relay itakayokuwepo. Lakini nyumbani kuna nini? Kwanza niseme kwamba utaratibu wa demokrasia umepanuka zaidi. Kwa hiyo maoni ya watu yanakuwa mengi, TV ziko nyingi, magazeti yako mengi kuliko mtu yote Afrika. Kwa hiyo watu, demokrasia imepanuka zaidi, watu wanasema zaidi na wanafanya kazi, pengine wachache wengi wao wanaongea zaidi kuliko kufanya kazi. Lakini ni sehemu ya demokrasia. Mjadala unaoendelea nyumbani ni katiba mpya. Kulikuwa na pendekezo kwamba baada ya miaka 50 tuandike katiba upya. Kwa hiyo mchakato upo, mchakato unaendelea, lakini mchakato mgumu, mgumu sana. Mimi nadhani walipokuwa wanafikiria kuandika katiba hawakufikiria, hawakujua kwamba inaweza kutuletea mgogoro mkubwa wa mawazo na fikra na kutopata suluhu ya haraka kama ilivyo. Moja, nasema hivyo kwa sababu eneo moja linalozungumzwa sana ni muundo wa serikali. Serikali ngapi? Serikali mbili, serikali moja, serikali tatu. Na wako watu tunaoamini kwamba ukizungumza baada ya serikali tatu unavunja muungano. Lakini kuna watu wanaotuaminisha kwamba unaweza ukawa na serikali tatu bila kuvunja muungano. Mimi siamini. Lakini mimi na hofu yangu, na kuna hofu yangu kubwa ni kwamba
Unaangalia Swahili TV. Mtazamaji, baki nasi.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Kwetu Fashion Design by Mr. Meke kwa mitindo ya kisasa na kijanja zaidi. Nguo za kike na za kiume waone Kwetu Fashion Design. Nguo zao kwa sasa zinapatikana katika maduka ya Diane Boutique yaliyopo Silver Spring, Maryland, Washington DC, New York na California. Pia tunatuma mizigo popote pale ulipo duniani. Namba zetu za simu ni 301 910 4634 au kupitia online www.kwetufashiondesign.com.
Swahili TV Exclusive.
Unaangalia Swahili TV ikitangaza kutoka mjini Washington DC. Hii ni Swahili TV.
nina mashaka kama kuna Watanzania wanaelewa maana, Watanzania walio wengi wanaotaka serikali tatu. Sina hakika kama wanaelewa maana ya serikali tatu. Wala sina hakika kwamba unaposema kuvunja muungano wanajua kuvunja muungano ni kitu gani. Ukivunjika muungano ule utaumiza watu wa chini zaidi. Muungano huu umekuwa ni watu wa chini wa Tanzania wote kwa ujumla wao. Watu wameoana, wamezaliana, watu wanashirikiana biashara. Kuna Watanzania wa bara wanaishi Zanzibar, kuna Wapemba na Waunguja wanaoishi bara wengi sana. Kuna mahusiano ya kibiashara, kuna mahusiano ya kifamilia. Pale mjini pale Dar es Salaam kuna mtaa kabisa unasema mtaa wa Pemba huu. Kuna maduka wanasema maduka ya Pemba. Ukivunjika muungano leo, mimi ninachoogopa, ninachohofu na Mungu akipishe mbali, ni watu kuvamia maduka ya Wapemba, nyumba za Wapemba na kusema muungano umevunjika, nendeni kwenu. Na Waunguja hivyo hivyo kuvamia ndugu zangu wanaochunga kule usiku usiku, wanaofanya biashara, wanaofanya nyumba za watalii, watawaambia ondokeni. Unaweza ukapata vurugu ambayo Haikuwahi kutokea. Na nasema naomba Mungu apishe mbali, hata kama tutakubaliana serikali hizo jambo hilo lisitokee, lakini sioni. Kwa hiyo mimi nawaambia wale wanaozungumza baada ya serikali tatu, hofu yangu kubwa moja ni hiyo. Lakini tumekuwa na muungano miaka 40 na kitu. Tumesimama, tuna matatizo yetu hapa na pale. Mimi naamini bado tungeweza kuzungumza habari ya kero za muungano tukazimaliza, tukaendelea kuishi bila kununiana sana katika muungano. Kuna watu wana hasira zao juu ya muungano, kuna watu wana matumaini yao juu ya muungano, kuna watu wanaofikiria katiba mpya ikitengenezwa basi watapata vyeo vitakuwa vingi sana. Lakini tusingeangalia vyeo, tungeangalia maslahi na utamaduni wa Watanzania ambao wameuzoea, jinsi gani muungano unaweza kuboreshwa wakaishi vizuri zaidi. Kuna wanaotuuliza, hasa nimeulizwa na Waganda, nimeulizwa na Wakenya. Nyinyi mnazungumza baada ya serikali tatu tena. Tunazungumza baada, tunataka tuzungumze baada ya serikali moja ya Federation ya Afrika Mashariki. Lakini mjadala unaendelea, ni mjadala mkali, watu wanatoa maoni yao na ni vizuri kutoa maoni yao. Hatimaye kutakuwepo na bunge, kutakuwepo na referendum, kutakuwepo kufikia uamuzi kwamba nini kinatokea. Jambo jingine linalotokea nyumbani kubwa ni ajira. Naliona kama liko tatizo kubwa la ajira, nimelisemea sana. Mara nyingine sikueleweka, mara nyingine nimeeleweka. Lakini itosha kusema kuna tatizo kubwa la ajira ya vijana. Kama inavyoonekana nchi zinazoendelea, Spain wana tatizo hilo hilo, Greece wana tatizo hilo hilo, Portugal wana tatizo hilo hilo, Italy wana tatizo hilo hilo, Faransa wana tatizo hilo hilo. Na juzi hapa Jumuiya ya Ulaya walikaa kuzungumza habari ya ajira ya vijana. Na juzi juzi hapa wa Japan walialika nchi za Kiafrika, wakuu wa nchi kuzungumza habari ya ajira ya vijana. Kwa hiyo tatizo lililopo, tatizo linahitaji mjadala, tufungue mjadala, tuangalie tunawasaidiaje vijana wetu. Kijana Mtanzania anamaliza chuo kikuu, anamaliza form 6, anamaliza form 4, hana ajira, ni jambo kubwa sana la kutafakari sisi na wao kuangalia nini kinawezekana. Uchumi wa Tanzania unategemea sana kilimo, na asilimia kubwa ya Watanzania wako kwenye kilimo. Tuangalie jinsi gani tunaweza kuboresha kilimo hiki kikao cha kisasa. Kwa mfano, niliwahi kuwa waziri wa maji, nikaenda Misri kuzungumza habari ya matumizi ya maji ya mto Nile. Moja ya vitu tulivyoona ni wanavyotumia vizuri mto Nile. Anapomaliza mtu chuo kikuu cha Cairo pale, ambaye amesomea kilimo, anakopeshwa trekta, anakopeshwa pembejeo za kilimo, anakopeshwa hela za nyumba, anaenda kuanza maisha, analipa baada ya miaka 5. Kwa hiyo anapewa eka zake 3 za zabibu na trekta kake na power tiller, anafanya kazi zake. Tuangalie uwezekano wa kuwahusisha vijana wetu Tanzania katika kilimo cha kisasa, sio jembe la mkono, hapana. Tuwape matrekta, tuwape vitu vinavyoweza kubadilisha kilimo chao kikawa bora zaidi. Kwa mfano, tuangalie pia aina ya mazao tunayapanda. Mimi ningependekeza Watanzania tungepanda michikichi, mawese yale. Tukapanda michikichi kama wenda wazimu nchi nzima, kiasi kinachowezekana, ukawagawia vijana. Kwa mfano, vijana hawa walioko JKT, mimi natamani kama kazi yao ingekuwa ni kuanzisha mashamba ya michikichi. Alafu mashamba yale wakabidhi hao hao vijana au wanaomaliza vyuo vikuu, wanaomaliza shule, bwana eka zako 3 hizi hapa, endeleza, unapata mtaji wako. Itakuwa tumetengeneza tabaka la watu wa kisasa, lakini tutakuwa tumefanya vile vile ajira. Tuangalie pia uwezekano wa kuanzisha viwanda vya pamba ambavyo vitachukua ajira ya watu wengi ili vijana waweze kuajiriwa, waweze kupata mahali pa kufanya kazi. Nasema mambo haya ndio mjadala, sehemu ya mjadala nadhani kwa
Kwa ujumla umeongelea swala la kilimo, na kilimo kinahitaji ardhi. Ukiangalia sera ya nyumbani ni kwamba nchi rais ana own land, bado hakuna mabadiliko katika, kwa wananchi wa kawaida hawana ardhi, na haya matatizo yamekuwa ni ya muda mrefu, kwa sababu wakati mwingine serikali inaamua tu kuchukua ardhi ya wananchi inawapa wawekezaji, na kwa sababu wale wananchi hawana haki ya kuona ile ardhi. Sasa unafikiri ni mapinduzi gani yafanyike katika kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali na wanaotoka JKT watakuwa na uwezo wa kuwa na ardhi zao, hivyo wanaweza wakapata mikopo na kuweza kufanya shughuli za kilimo? Ni sera gani au vitu gani vifanyike au vipengele gani viweze kufanywa ili kuhakikisha kwamba wana own land?
Kwanza mimi sikubaliani kwamba tuna shida ya ardhi Tanzania. Sikubaliani kabisa. Tuna ardhi kubwa kuliko mtu mwingine yote. Na moja Ya wivu wanaotuonea wenzetu wa Afrika Mashariki ni kwamba tuna ardhi kubwa ya kutosha, na vile vile wasiwasi uliopo juu ya muungano wa nchi federation, Watanzania wanajali sana ardhi walionayo, wanaona wakija Waganda, wakija Wanyarwanda, wakija Wanyabutu Burundi, wakija wa Kenya, watakimbilia ardhi yao, kwa sababu kuna ardhi bado kubwa nyingi na ingine wala haifanyiwi kazi. Lakini kwa hiyo niseme tuna ardhi kubwa ya kutosha. Labda niseme msingi wa rais kumiliki ardhi. Rais pale sheria inasema anamiliki ardhi kwa niaba ya Watanzania. Ndiye kiongozi uliyomchagua, anamiliki kwa niaba ya Watanzania. Na hii ni historia huko nyuma. Machifu ndio waliomiliki ardhi. Kwa hiyo chifu alimiliki ardhi ya eneo lake kwa niaba ya wenzake na akawa na mamlaka ya kuwagawa. Hakuna mwanakijiji Mtanzania anayeweza kusema kwa jeuri kabisa kwamba nimekosa ardhi kijijini mwangu. Sasa maeneo yapo makubwa sana, na hili la vijana lipo. Kwa mfano, kuna mashamba yametengwa maeka na maeka kwa ajili ya wawekezaji, maeka marefu sana huko Rufiji, huko Morogoro, Arusha, wapi. Kuna maeneo yametengwa kabisa, akija mwekezaji tunampa eneo hili hapa aendeleze, atupe. Kwa mfano Kibaha kule wamepewa maeneo makubwa, hata kule Bagamoyo wamepewa maeneo makubwa. Kwa hiyo bado eneo liko kubwa, mashamba bado ni makubwa, na mimi na bado nataka kuwahimiza Watanzania kuthamini ardhi, kwa sababu ardhi ni mali na Mungu ametupa ardhi ya kutosha. Tukiitumia vizuri itatufaa katika maisha yetu. Nilikuwa nasoma gazeti moja jana, nikakuta Wachina wanajaribu kuhamisha watu karibu milioni 200 kuwapeleka kwenye miji, lakini miji ambayo ni kama vijiji vya ujamaa vilivyokuwa vinatengenezwa wakati ule. Hawa wanataka kisasa zaidi na kwa maarifa ya kisasa zaidi, kuhamisha watu karibu milioni 200 kuwapeleka katika maeneo ya mji ambapo wamewajengea nyumba za kisasa na maeneo ya kisasa na kilimo kidogo, lakini ni shughuli za viwanda zaidi. Kwa hiyo inawezekana.
Tukirudi kwenye swala la kwako mwenyewe, tunakumbuka kwa mwaka 2005 ulichaguliwa kuwa waziri mkuu, na moja ya sera zako ulianzisha shule za sekondari za kata. Tunataka kujua maendeleo yalivyo, ingawa sio waziri mkuu, lakini wewe ni mbunge na ni mmoja wa viongozi wa serikali. Nataka kujua maendeleo yaliyoko na nini kifanyike zaidi ili kuweza kusukuma zaidi ule mpango mahususi wa shule za kata.
Kwanza niseme zile shule, ingawa na shule za Lowassa si zangu, ilikuwa ni sera ya CCM. Mimi nilipewa heshima ya kubeba bendera kutekeleza sera ya CCM. Kwa hiyo nafurahi kwamba wanazihusisha na mimi, lakini zihusishwe zaidi na Chama cha Mapinduzi kilichonituma kutekeleza ilani yake. Na tunashukuru heshima hiyo, naithamini sana, na wathamini wa Tanzania wanaothamini mchango wangu katika jambo hili. Shule zinaendelea vizuri, nyingine zinaendelea vizuri, nyingine hazikuendelea vizuri. Baadaye sera zilibadilika, tukaja na kusema kilimo kwanza badala ya elimu, ikaathiri sana maendeleo ya elimu ya shule za sekondari za kata. Lakini kulikuwa na shida ya walimu, kulikuwa na shida ya vifaa, maabara na kadhalika. Kwanza niseme msingi mmoja. Nilipenda sana shule za kata kwa sababu zinafungua maeneo ya Watanzania kwa kila Mtanzania kwenye kila kata ya Tanzania. Ukiwa Bukoba kwenye kata yako na ukiwa Mtwara kwenye kata yako, mko sawa sawa, mna shule za sekondari. Ni jambo kubwa sana. Limechukua wanafunzi wengi sana ambao wasingepata shule. Lakini sio hilo tu, zimejengwa na Watanzania wenyewe, wana Bukoba, wana Monduli, wana Arusha, wana Mtwara, wana Rukwa, wana Kigoma, wamejenga kwa mikono yao wenyewe pale kwenye kata yao shule za kuendeleza watoto wao. Wewe fikiri, watoto wale wanaposafiri mikoani jioni saa 9 saa 10, unakutana na maelfu na maelfu ya vijana wanatoka shuleni. Jiulize, kama usingekuwa na shule za sekondari za kata ungekuwa wapi leo? Ungekuwa mitaani, ungekuwa hawana kazi, ungekuwa wameshaolewa bila kuwa na elimu. Kwa hiyo nashukuru kwa changamoto hiyo, nashukuru mwitikio wa wazazi, nashukuru pia mwitikio wa wanafunzi. Zinakwenda vizuri, zimetoa wanafunzi wengi wamepata vyuo vikuu. Juzi pale nikiwa Dodoma walikuja kuniona, wana mtandao wa shule za kata wanajiita wana Lowassa, wakaniambia mambo mengi tu, lakini nilifarajika kwamba wale ambao tulifikiri ni matatizo sasa wamefika mpaka chuo kikuu, wamemaliza chuo kikuu, vyuo vikuu nchini. Ni jambo jema sana. Matatizo yale yanashughulikiwa. Kwa mfano, La walimu nadhani katika mwaka ujao itakuwa limekwisha. Tuna walimu wa kutosha katika shule za sekondari za kata na zingine zote. Kwa hiyo ni jambo jema. Majengo yanashughulikiwa kwa kuendelea kuhimiza. Kuna shule, kuna baadhi ya maeneo wanaendelea kuhimiza, kuna baadhi ya maeneo wamepoteza mwelekeo. Ila nataka niseme, mimi nimepingana na wenzangu kwenye chama na wanajua tumepingana, tumekubaliana, kuheshimiana na kutofautiana kwa kukubaliana. Swala ukishaweka elimu, ukishasema elimu ndio kilimo ni namba moja, kilimo kwanza, unaathiri sana swala la elimu. Wakati ule alipochaguliwa, kabla ya kuchaguliwa Tony Blair kuwa waziri mkuu wa Uingereza, aliulizwa vipaumbele vyako ni nini? Akasema elimu kwanza, elimu kwanza, elimu kwanza, mara tatu, namba moja, namba mbili, namba tatu ni elimu. Akachukua elimu, akapata uongozi wa nchi ile, akabadilisha mambo mengi sana kutokana na elimu. Zana ya kufanya kilimo kwanza badala ya elimu, nadhani dhana potofu. Ndio maana nasema elimu kabla, kilimo kwanza. Tuanze na elimu. Ukimwelimisha mtu anaenda kuwa mkulima, ukimwelimisha mtu anaenda kuwa mfugaji, ukielimisha mtu anaenda kuwa kitu gani? Atakuwa mkulima bora zaidi, mfugaji bora zaidi, chochote bora zaidi, kwa sababu amepata elimu. Msingi wa kila kitu ni elimu. Lazima kuwekeza katika elimu. Tujifunze kwa mataifa makubwa kama South Korea. South Korea aliamua kuwekeza kwenye elimu tu. Na wakati tunapata uhuru, tulipata uhuru karibu wakati mmoja, mapato yetu yalikuwa yanafanana, leo anatuzidi zaidi ya mara 10 kwa GDP. Lakini sio hivyo tu, leo ana Hyundai inauzwa dunia nzima. Leo ana Samsung inauzwa dunia nzima. Aliwekeza katika elimu. Hatuna option, hatuna mbadala wa elimu. Lazima tuwekeze katika elimu, tusimamie elimu, ndio mkombozi wa watu wetu, ndio mkombozi wa taifa letu.
Yeah. Tukija sasa kwenye upande wa pili wa siasa za nyumbani, kumekuwa na migogoro ya hapa na pale, na hasa ukiangalia mkoa wa Arusha pia unahusika, haipiti siku bila kusikia migogoro. Unafikiri ni nini kifanyike hasa kuondoa hii migongano, kwa sababu hatujakuwa nayo kwa miaka yote 40?
Mimi sina jibu. Na mimi na masikitiko kama wewe kwamba nchi yetu mabomu yanaanza kutokea, bomu Arusha. Inasikitisha sana. Na inasikitisha zaidi kwamba hajapatikana mtu aliyehusika, hawajakamatwa. Inasikitisha zaidi kwamba hatujui lengo lao ni nini. Kwa hiyo inatuacha tufikiri tu mbalimbali. Kwanza nipongeze serikali kwa hatua iliyochukua ya kuwashirikisha FBI. Tunawakaribisha wakubwa wa dunia wanaojua mambo ya ugaidi watusaidie, ni vizuri sana. Lakini na wao hatujapata jibu. Ni swala gumu. Lakini mimi ninachohisi kuna watu wanatuonea gere kwa amani yetu, kwa utulivu wetu, kwa umoja wetu. Wanataka kutugusa pale panapotuuma zaidi. Kwamba mkivurugwa juu ya amani yenu, juu ya umoja wenu na amani yenu, mtatikisika. Maana mimi siwezi kuamini kwamba kuna chama cha kisiasa kitafika mahali mchukiane mpaka mtupiane bomu Tanzania. Mmoja ilitokea pale Arusha, hana maelezo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu aliulizwa kitu gani unafikiri Watanzania watakukumbuka?
Ninachotaka nikumbuke nacho bila kusema, kwanza kuheshimu marais walioniamini, Mzee Mwinyi na Mzee Mkapa na Mzee Kikwete, kwa kunipa nafasi za kutumikia Watanzania. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa ardhi, nilikemea sana ujengaji wa hovyo kiholela. Bado nakumbuka kwa shukurani wananchi wale waliovamia Mnazi Mmoja baada ya kutoa amri, wakaondoa mabati yote baada ya mtu kukaidi kuchukua hatua baada ya kuvamia eneo la jiji. Nakumbuka kwa shukurani jambo hilo. Nakumbuka kwa shukurani mgogoro wa City Water ambao kama zisingekuwa busara za Rais Mkapa na baraza la mawaziri wangetuingiza kwenye mtego mbaya sana. Tulivunja mkataba, tukatishiwa. Mkataba ule ulikuwa ni wa kumiliki uendeshaji wa maji pale Dar es Salaam. Tukavunja mkataba, nikatishiwa kwamba tutalipa mabilioni ya pesa. Tukaenda kwenye kesi nje ya nchi, tukashinda, tukalipa mamilioni ya fedha. Na nakumbuka kwa shukrani vijana wote waliofanya nao kazi Wizara ya Maji wakati ule, na kwa jitihada hizo ambazo zilituletea heshima kubwa kwa Watanzania na heshima kubwa duniani. Nakumbuka kwa shukrani kufanikiwa kwa maji kutoka Lake Victoria kwenda mikoa, kwenda wilaya za Shinyanga na Kahama, na sasa inaendelea huko Singida na Tabora. Jambo kubwa sana.
Tumejaribu miaka mingi, maji yalikuwa yanakataliwa na Egypt na Sudan kwamba hamruhusiwi kuchukua maji yale, lakini tulithubutu tukachukua maji. Leo Watanzania wanafurahia maji yale. La mwisho, ili nisiseme mengi, nawashukuru, unapokea kwa shukurani jitihada zilizofanyika wakati wa kujenga shule za sekondari za kata, kwa viongozi na wananchi walioitikia mwito yule, kwa serikali na chama changu kilichonituma, natoa shukurani kwamba walifanya jambo jema, limetusaidia, litaendelea kusaidia taifa letu. Ni msingi mkubwa wa ubora wa Watanzania. Naombea Mungu iende salama na tuendelee kufanikiwa kama taifa huru lenye kuheshimu haki za binadamu.
Huyo alikuwa waziri mkuu mstaafu na mbunge wa Monduli Mheshimiwa Edward. Huyo alikuwa waziri mkuu mstaafu na mbunge wa Monduli Mheshimiwa Edward Lowassa katika interview hii ambayo tunakuomba uendelee kuangalia Swahili kwa ajili ya exclusive. Asante sana, ni mimi Augustino Malinda Tino wa Swahili TV.
Endelea kuangalia Swahili TV.